Maana mimi katika maisha yangu kila siku itwapo leo ninazidi kuendelea na ninazidi kukua. Kwa hiyo kadiri ninavyozidi kujifunza na kuja kugundua kuwa kuna mambo mengine nilikuwa nayaamini lakini sio sahihi. Yaani unaamini kitu fulani lakini sio sahihi. Unajua kuaminishwa jambo, mtu anaweza kukuaminisha kitu alafu hicho kitu ulichoaminishwa sio sahihi. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, hata wewe pia ambaye unanitazama na kunisikiliza, kuna mambo mengi sana unayaamini lakini sio sahihi. Ndio maana yanashindwa kukupa matokeo chanya kwenye maisha yako. Kuna wakati nilikuwa ninaambiwa na watu kwamba bana, fanya kijambo fulani ama fanya kitu fulani, lakini kwa sababu mimi nina imani yangu ama nina jambo ambalo ninaliamini mimi, kwa hiyo nikakomaa nalo. Lakini baada ya muda nikafika nikaja kuelewa kuwa kumbe wale walikuwa wanayasema yale mambo ndo maana yake ndio hii, kumbe ni muhimu. Oh my God. Wengi sana tunaamini kuwa ukiwa mkulima ni mtu ambaye hajasoma. Kwa hiyo mtu anayelima ni anapaswa alime mtu ambaye hajasoma. Huo ni ujinga na huo ni uongo, tunajidanganya wenyewe. Sikiliza, kuna nchi nyingine ambazo leo ni nchi matajiri kama Urusi, sijui Marekani, sijui nchi gani. Kwa hiyo unakuta ni nchi ambazo zinategemea kilimo. Kwa hiyo kama ni nchi kubwa, nchi zenye ufahari, lakini zinategemea kilimo. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa haujasoma ndio unafanya kazi ya kilimo, hapana. Kwa hiyo inabidi usome ili ulime kisasa na kwa ustadi. Kuna jambo lingine unaamini kwamba ili uwe tajiri inabidi uzaliwe kwenye familia ya kitajiri. Hapana, no, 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 no. Kuna watu wamekuwa matajiri japokuwa hawakutokea kwenye familia za kitajiri. Ni mtazamo tu ambao wewe unaamini. Sio kila kitu ambacho unakiamini ni sahihi. Tunaamini kuwa Afrika ni bara la watu maskini, huku wamejaa watu maskini. Hapana, hata uzunguni wapo maskini wa kutosha tu. Kwa hiyo maskini wapo kila mahali. Tatizo ni mtazamo, na inafika wakati unaaminishwa hivyo ili uanze kupachukia kwako, uondoke, wenzio waje wabebe. Si unajua kile kitu kwamba yani umegundua kwamba huyu mtu anacho kitu cha thamani alafu nakitaka. Kwa hiyo jambo la kwanza unaweza kupakazia kile kitu kionekane kibaya ili akuuzie, alafu wewe unaijua thamani ukakitumia vizuri. Kama nchi maskini sasa, kwa nini wanazipigania? Kwa nini wapo? Kwa nini wanang'ang'aniza kutupa mikopo wakati ni nchi ni maskini? Kama mtu maskini hivi siku zote wewe mwenyewe jiulize maswali. Hivi maskini anaweza kukopeshwa? Si hana kitu anaweza kukopeshwa? Kwa hiyo ukiona mpaka unafika stage unakopeshwa, ujue wewe ni una kitu cha thamani. Kwa hiyo unakopeshwa, lengo na nia wachukue kile kitu ambacho umekuwa nacho. Badilisha mtazamo wako. Asante sana na Mungu akubariki kwa kunitazama.